Sasa wengi wanataka eti wapate tu kamseleleko kwenye biashara. Kwenye mafanikio yoyote lazima kuwepo na hasara, kuwepo na majuto, kuwepo na gharama ambazo utazitoa kama mpambanaji ili uweze kutoka kesho. Maisha yanabebwa na ushuhuda. Yaani leo mimi unaponiona nimekaa hivi, ukiniuliza chanzo cha kunifanya nikae hapa, nina ushuhuda. Sasa ushuhuda sio kwamba utakuwa mzuri tu napokuhadisia, nilipata pesa nikafanya hivi. Hizo pesa ulizipataje? Lazima kuwepo na majuto, lazima kuwepo tu na machozi ambayo utayamwaga yatatiririka. Sasa wengi wanakimbia hayo machozi, hawajajua kwamba hayo machozi Mungu huwa anayasikia. Ezekieli, tukisoma Biblia, Ezekieli alipougua kwenye kitabu kile cha Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza, Isaya 38, Isaya 38 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 7 pale ukisoma, Ezekieli alipougua alilia sana kumlilia Bwana. Bwana, kumbuka nilifanya kwa uaminifu. Biblia inasema Bwana akaisikia sauti ya Ezekieli na machozi yake, manake yale machozi yaliyokuwa yanamwagika akayaona. Alipoyaona akamtuma nabii Isaya kamwambie Ezekieli, Bwana ameisikia sauti yako, machozi yako ameyaona, atakuongezea siku za kuishi na kadhalika. Ukipasoma hapo utapaelewa vizuri na nukuu tu. Kwa hiyo machozi, kumbe wakati mwingine Mungu akiyatazama machozi, anayaona machozi ya mtu huyu yanaonyesha hali fulani ya kuhitaji msaada kutoka kwa Bwana. Hapa sasa nazungumza kiroho kidogo, sababu ili tupate kuelewana vizuri. Kwa kuna wakati mwingine fanya kitu upoteze ili Mungu aisikie sauti yako, ayaone machozi yako ili akusaidie. Sasa tukihitaji tu kamseleleko tu tunaondoka tu tunaondoka, hapana. Lazima kuwepo na tabu kidogo. Sasa tukitegemea tu kamseleleko, tukitegemea tu kitu fulani cha wepesi, hapana, hayo sio maisha.